Wa huwa alladhi arsala riyaha bushra baina yaday rahmati wa anzalna minas samai ma'an tahura linuhyiya bihi baldatan maita wa nusqiyahu mimma khalaqna an'aman wa anasiya kathira. Anasema Allah tabaraka wa taala, wa huwa alladhi, naye ni Allah ambaye arsala riyaha, ambaye analeta upepo. Allah tabaraka wa taala ndiye anayeleta upepo, upepo ambao anasema bushra, unawapa bishara njema nyinyi, unawapa habari nzuri, unawapa dalili njema. Kivipi? Allah huleta upepo, upepo ambao unaleta mawingu. Upepo unakuja, mawingu yanaletwa na upepo. Ndio wale wataalamu sana, akiangalia anasema hapa mvua hainyeshi, pamoja na mawingu juu, anakwambia mvua hainyeshi. Kwa nini? Ah, si unaona upepo, upepo unafukuza mawingu, mvua itaenda kunyesha kule. Wale watu wazoefu ambao wako makini kuelewa majambo yanayojiri ulimwenguni. Allah anasema wa huwa alladhi arsala riyaha bushra, hayo anayefanya Allah ndiye anayeleta upepo ambao unasafirisha mawingu, mawingu ambayo yakishakuja yakatanda, sote tunasema mvua itanyesha. Wakasema Waswahili na wasemaji wakasema dalili ya mvua ni mawingu. Mawingu yanakuja, hayaji yenyewe, ni Allah tabaraka wa taala anayaleta yale mawingu, ikawa ni bishara njema kwetu sisi, habari nzuri, tukahisi na kujipa matumaini ya kwamba mvua inaenda kunyesha sasa. Sasa Allah anasema baina yaday rahmati, haya anayafanya yeye mwenyewe kwa huruma zake, rehema zake, huruma zake kwetu sisi. Wa anzalna minas samai ma'an tahura, ndio Allah anasema pia tukateremsha sasa. Kwa hiyo bishara njema mliyoiona, tukawateremshia maji yaliyokuwa tahara, maji safi, maji mazuri ambayo mnatumia kujitaharishia, mnatumia kunywa, mnatumia katika matumizi mbalimbali. Linuhyiya bihi baldatan maita, lakini pia mvua hiyo tunaileta ili kuhuisha ardhi ambayo ilikuwa kame, imekufa, tunaifanya inapata uhai na mazao sasa yanapatikana. Wanuskiyahu mimma khalaqna, lakini si hivyo tu, mvua inavyokuja tunapelekea kunywesha, tunafanya kunywesheleza vile ambavyo tumeviumba. Mimma khalaqna, katika vile tulivyoviumba. An'aman, an'aman, wanyama, mazao, tena wa anasia kathira, wanadamu, viumbe vyote tunavifanya viweze kunufaika na mvua hiyo. Wa anasia kathira. Allah tabaraka wa taala anasema yeye ndiye anayeyafanya haya yote. Kwa hiyo ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, yatakiwa tufahamu kwamba mvua zinapokuwa zinanyesha, hasa ikinyesha baadhi ya sehemu na sehemu nyingine hazinyeshi mvua hizo, basi tutambue ni miongoni mwa alama zinazothibitisha uwepo wake Allah tabaraka wa taala aliyetuumba, naye ana maamrisho yake, naye ana makatazo yake. Allah tabaraka wa taala ana mipaka yake. Kama ambavyo unaona Allah yupo unahisi, basi fahamu kuna mipaka aliyoiweka. Ala wa inna likulli malikin hima, Mtume sallam anasema tambueni, kila mfalme ana mipaka aliyoiweka. Ala, na tambueni pia, wa inna hima Allahi maharimu, mipaka ya Allah ni yale ambayo ameyaharamisha. Basi kama unavyoona mvua zinanyesha ni uthibitisho tosha wa uwepo wa Allah tabaraka wa taala. Vivyo hivyo tambua ya kwamba uwepo wake Allah tabaraka wa taala basi pia kuna mipaka yake pia ambayo ametuwekea, na uishi kwa kuchunga mipaka hiyo. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha dua mbalimbali, dua nyingi. Tena miongoni mwa dua Allah tabaraka wa taala allamana, ametufundisha adhiya wa adhkar, dua na adhkar ambazo tuqalu ana al-layli wa atrafa an-nahar, tunazisoma dua hizo kipindi cha mchana, lakini vile vile na usiku tunasoma dua mbalimbali tunazisoma. Wa minha, miongoni mwa dua na adhkari hizo, ma huwa mahsus, zipo dua ni maalum katika kipindi fulani au maeneo fulani. Lakini katika dua, ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni dua hizi ambazo tunaenda kuziangalia zilizotajwa katika Sahihi al-Bukhari, na anasimulia sahaba miongoni mwa sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kana nabii sallallahu alaihi wasallam idha raa al-matar, Mtume sallam alikuwa akiona hali kama hizi, akiona mvua zinanyesha, basi qala, husema.
Alikuwa akisema maneno haya na ametufundisha sisi tuyaseme maneno haya: Allahumma sayyiba nafi'a, Allahumma sayyiba nafi'a. Mtume sallam alikuwa akisema maneno haya, maneno ya kusema wakati wa mvua, Allahumma sayyiba nafi'a, Allah tunyeshelezee hii mvua na iwe na manufaa. Lakini vile vile alikuwa akisema wakati mwingine, mutirna bifadlillahi wa rahmatihi, tumepata mvua hii, mvua inatunyeshea ni kwa fadhila za Allah, ni Allah ndiye aliyepelekea tupate mvua. Maneno haya anasema kuwakanusha, kuwaradi watu ambao wanadhani mvua kuja ni kwa sababu ya nyota fulani, ni kwa sababu ya asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Mtume akawa anasema mutirna bifadlillahi wa rahmatihi, hii mvua imekuja ni kwa fadhila za Allah na huruma zake. Lakini ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, Mtume wa sallama kana idha akhsha, ilikuwa pindi idha khashiya min dharar, anapohofia katika mvua madhara, kwamba mvua sasa zimenyesha sana, kama kipindi hichi tulichokuwa nacho, mvua zinanyesha sana, mabonde, maeneo mengi maji yamejaa, hata sehemu sio za mabonde, lakini maji yanajaa, magari yanashindwa kupita. Ukiangalia vyombo vya habari utaona hivyo. Asubuhi tukiangalia utaona wanakuonyeshea leo barabara fulani mijini huko hazipitiki kutokana na nini? Na mvua. Ikitokea hali kama hizi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba dua hii, alikuwa akisema maneno haya, maneno ya kusema kipindi kama hichi mvua zinapokuwa nyingi na tunahofia madhara kutokana na mvua hizi. Mtume sallallahu alikuwa akisema Allahumma hawalaina, Allahumma hawalaina wala alaina, Allahumma ala al-akami wadh-dhirabi wa butuni al-awdiya wa manabiti ash-shajar, Allahumma hawalaina wala alaina, Allahumma ala al-akami wadh-dhirabi wa butuni al-awdiya wa manabiti ash-shajar. Haya ni maneno ambayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyasema pindi anapohofia mvua zinapokuwa nyingi kama kipindi ambacho tuko nacho sisi. Kwa hiyo maneno haya yalikuwa tujifunze na tuyaseme sana maneno haya, ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu. Na sahaba Abdullah bin Zubair ilikuwa idha samia ar-ra'di, anaposikia radi linapiga, basi huacha chochote anachokifanya. Waqala, na anasema subhana alladhi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifati. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani bil ayati wa dhikri hakim. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, na kuhusieni kwa mara nyingine tena pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, yatakiwa tufahamu vile vile katika mazingatio ya kipindi hiki ambacho tuko nacho cha mvua, tufahamu kwamba wakati ambapo mvua inakuwa inanyesha, basi ni miongoni mwa nyakati za watu kukubaliwa dua. Anna waqta nuzuli al-matar wal ghaith, kipindi ambacho mvua zinateremsha ni katika nyakati min awqati ijabati dua, ni katika nyakati za kukubaliwa dua. Kwa hiyo Muislamu itakiwa mvua zinaponyesha, basi uwe na hima ya kumpelekea Allah shida zako, mlilie Allah shida zako, mshtakie Allah shida zako, muombe Allah tabaraka wa taala haja zako. Huu ndio wakati ambao mvua zinanyesha, basi hakikisha unamuomba Allah tabaraka wa taala yale unayoyahitajia. Imekuja katika hadithi ya Sahal bin Sa'd radhiyallahu ta'ala anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam annahu qala, kwamba amesema thintani ma turaddani, amesema Mtume sallam, thintani ma turaddani, addu'a inda nidai wa tahta al-matar. Vitu viwili, mambo mawili hayarejeshwi kwa Allah tabaraka wa taala. Thintan, hivi vitu viwili, haya mambo mawili hayarejeshwi kwa Allah tabaraka wa taala. Mtu akaomba maombi hayo kipindi hicho, basi hakika hatoki patupu katika maombi yake hayo. Akasema Mtume sallama, addu'a inda nida, dua wakati wa adhana. Yani adhana inapoadhiniwa ikaisha pale, basi mtu akamuomba Allah tabaraka wa taala, dua yake hairudi patupu.
Wa tahta almatar, na chini ya mvua, yani wakati ambapo mvua zinakuwa zinanyesha, basi vipindi hivi viwili mtu atakapomuomba Allah tabaraka wa taala, maombi yake yatakuwa ni yenye kukubaliwa na Allah tabaraka wa taala. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala ajalie mvua hizi zinyeshe zikiwa na manufaa kwetu, na Allah tabaraka wa taala aepushe maafa mbalimbali kutokana na mvua hizi. Allahumma anzil alaina min barakati samaa, Allahumma anzil alaina min barakati samaa wa'mur qulubana bi ta'atika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al ma anzaltahu alaina min alghaythi sayyiban nafi'a. Allahumma kama aghadta biladana bil amtar faghfi qulubana bil iman wal yaqin wa aqirra a'yunina binasri al-islam wal muslimin.